Leo watu wajiposti kweli kweli kwenye ibada, wallahi utashangaa watu wako haji au wako umra, tena wengine wanaomba dua za kimakosa. Tumeona baadhi ya wasakatonge, baadhi ya machawa wamejiposti wakiwa Makka, eti wanafanya ibada ya umra, ameng'ang'ania ile Kaaba, anajipangusa nayo. Kwanza ni ibada wala haijafunzwa, hatujafundishwa tukajifute na Kaaba. Kaaba tumefundishwa kufanya tawafu, kuzunguka tu, na kuna Alhajarul Aswad, ukiweza kulifikia ukaweza kulibusu ni sunna. Kuna msongamano mkubwa, hukufika yatosha kuashiria. Kadhalika kuashiria kwenye vile vikuta, kwenye kona ya kikuta cha Ruknul Yamani, kuashiria pale au kukifanyia istilamu, kukigusa. Hatujafundishwa mambo ya kugaragara kwenye kuikumbatia Kaaba, bali Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab anaibusu Hajar al-Aswad na kuzungumza maneno ya tauhid. Anasema, wallahi inni la a'lamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa, mimi ninajua wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi. Walaula annani raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuqabbiluk, na kama si mimi nimemwona mtume anakubusu, ma qabbaltuk, nisinge kubusu. Al-Faruq. Sasa mtu anafanya mambo kule Makka mpaka hata wasiokuwa Waislamu wanaona labda ile ni ibada ya mizimu. Kwa hiyo ule ndio mzimu wenu ule. Naona ule jamaa anaukumbatia pale, anaomba dua, alafu ajitie tena anaiombea nchi yetu. Unaombea nchi kwa utaratibu usiofaa, hiyo dua itaitikiwa na nani? Wamuomba nani? Nani ataitikia? Unawazuga tu hao unawaombea, labda kuna kitu wanakupa. Ukitaka kuiombea nchi na kuombea viongozi wetu ni jambo zuri, waombee kwa dua ya sawa, usilete utaratibu wa kimakosa, na ile inaleta picha mbaya. Lakini kitu kingine kibaya zaidi chaonyesha mustawa wa ujinga tulionao sisi. Umetuaibisha kama Watanzania Waislamu kwamba ndio kiwango chetu kile cha elimu ya dini. Jitu zima la garagara limekumbatia Kaaba. Nani kakufundisha mambo hayo? Wewe umetutia aibu sisi. Tanzania ina wasomi, tulabul ilm, watu wamesafiri kusoma huko Maka. Ulikoenda ni ushamba wako tu, watu wanaenda kila siku huko. Umemwona nani afanya hivyo? Wajinga hawa wako wengi. Wengine wamekaa wamenyanyua mikono, amwambia mwenzake nivute video, katulia pale, alafu anatia caption, nikiwa katika ubora wangu. Ushajua pia hiyo dua yako ni bora? Na mengine mengi yanafanywa mabaya mabaya. Kwa kweli wallahi, hili ni jambo la kusikitisha. Ama mtu anakwenda akafanya ibada yake ya sawa, sio akatafuta biashara afanye, atafuta bidhaa anunue, vitu auze. Sisi hatuzungumzii mambo biashara. Yafaa kufanya biashara kwa mtu aliyekwenda haji au umra nje ya misikiti, yafaa. Sisi hatuzungumzii biashara za mtu wala hatujaweka uhasidi. Fanya promotion huko Maka na Madina, maadamu sio msikitini, ni manjiani, una bidhaa yako, una brandi yako, sauri yako, maadamu umefuata taratibu za nchi ya watu za kibiashara. Tunazungumzia jambo la dini. Sasa kuna ujinga kiasi hiki. Acheni mambo ya ria katika ibada, ili ibada ziweze kuitikiwa. Dua ni ibada jamani, tumesoma hapo. Sasa kama ni ibada, yataka tufuate utaratibu. Kwa hivyo sisi Waislamu tunamuelekea Allah katika maombi yetu, kwa sababu yeye ndiyo mwenye janna na yeye ndiyo mwenye nar. Mimi husema mara nyingi nikijiambia hivi, unapojionyesha na ibada zako au utakapozielezea watu wazisikie, unakusudia nini? Kwani wewe unafikiri mchakato wa hizi ibada kuna tuzo ambayo inatolewa na wanadamu kukupa wewe? Kweli? Kwa maana labda mwisho wa siku labda umefanya itikafu vizuri ukajitangaza na kujisema, mwisho utapewa tuzo mwana itikafu bora wa mwaka, au mu'tamiri bora. Wafikiri pana mambo hayo? Ni wewe na Mola wako. Ikiwa umetengeneza na umekuwa mkweli Basi utaukuta ujira wako. Sisi tunataraji hivyo. Na ikiwa umeboronga, umeingiza ria, wallahi utakuja kujuta mbele ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kazungumza maneno mazito. Wataambiwa wale wenye kufanya ria siku ya Kiyama, hadithun sahih, idhhabu ila alladhina kuntum turauna ilayhim fi dunya, nendeni sasa siku ya Kiyama, unatahayari na ibada zako za kujionyesha onyesha, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha ibada zenu duniani, fandhuru, kisha mkatizame, hal tajiduna indahumul jazaa, je, mtayapata kwa wao malipo? Watawapa thawabu wale, watawapa pepo, watawaepusha na moto. Ndio hapo watu watakapotahayari. Mambo ya msingi sana haya ndugu zangu Waislamu.